Unaweza ukalingania kupata mtu mmoja au ukakosa. Kwa hiyo usighurike na ule wingi kwamba mimi kama sijapata watu wengi basi siwezi kulingania, kama vile walivyokuwa baadhi ya maduati. Na maduati wengine ambao Allah amewajalia wamelingania, wamesapotiwa na watu wengi au wamekuwa na washabiki wao, wanasema kwamba tuna washabiki. Sisi hatusemi kwamba tuna washabiki, tunasema tuna wafasi. Yaani dawa imekubalika, watu wengi wameifuata. Almuhim kusaha ta'bir, kama ta'bir inafaa kusema kama ni washabiki, lakini washabiki hiyo haipo. Washabiki ni wale watu ambao hawajaingia, wanashabikia tu, si ndio maana yake hivyo? Wanashabikia, lakini wafasi na maana mtu unamlingania anaingia moja kwa moja. Sasa kuna baadhi ya walinganizi wanakosea, anakosea kabisa, unamsahihisha, ukishamsahihisha anasema kwamba ni husda. Sisi tumefahamiana hapo. Kuna dai mmoja alipokosea akakosolewa tu vizuri, akatafuta karatasi nyeupe, alafu katikati ya karatasi nyeupe akaweka doa, akasema je, hii ni nini? Hili ni doa au ni nukta au ni rangi nyeupe, ni rangi fulani nyeusi? Yaani kwa maana eti anataka kusudia kwamba wale wanaowakosoa mashehe wanaokosea kwamba wanaangalia kadoa, wanaacha mambo sehemu nyingine ya karatasi iliyokuwa nini nyeupe, kwamba haya mabaya haya haka kabaya kamoja tukadidimiza katika nini, katika mengi ambayo ni mazuri. Sisi hatujakwambia kwamba baba hufai, tumesema kwamba hili ni kosa ambalo unatakiwa ufanyeje, urudi katika hilo kosa, urudi katika hilo kosa. Mimi nilikuwa nimekosea. Shekhe mmoja, kuna mwanamuziki mmoja, ni story ambayo mnaifahamu. Kuna mwanamuziki mmoja alipokufa Rais Magufuli akasema kwamba, yani akasema maneno ambayo labda ni ya kufuru. Sisi tumefahamiana hapo. Akasema maneno ya kufuru. Kazi ni hivi, kazi ni kumwambia wewe mwanamuziki tubia, si ndio maana yake hiyo? Yaani kakosea, rudi katika Uislamu. Hili hapo tunasema ni umekosea, umemtukana Mola wako. Kwa maana atubie, na mwenye kutubia Allah anafanyaje? Allah anamsamehe, sio maana yake? Yeye akakaa mimbari pale akaanza kumwombea dua ya kufa. Alafu akasemaje? Ya Allah, mpaka siku saba zisipite, siku saba zisipite, uona wewe unampangia Allah. Wewe unampangia Allah. Sisi tumeelewana hapo. Ramadhani iliyopita hivyo hivyo ilitokea hivyo na Ramadhani nani? Yaani mwaka uliopita ilikuwa hivyo hivyo kwenye corona. Akasema Mwenyezi Mungu atupeni, ndio maana ametumia corona. Nani akakwambia kwamba Mwenyezi Mungu hakutaka kutuma corona? Alipokosolewa akaja na hiyo karatasi. Mwaka huu kaja na hiyo ya nini? Ya kumwombea mwenzake dua mbaya. Haifai kumlani Muislamu mwenzako, bali hata kafiri haifai kumlani. Sisi tumeelewana mashaikh. Utakuja huko mlango katika masala ya nini? Katika masala ya kumwombea dua mwenzako haifai. Haifai kabisa. Sasa amekosolewa, haja nani amekatumia. Right? Wakati yeye anatakiwa, kwa sababu alitoka katika media akamwombea dua mbaya, na anatakiwa aseme kwamba nimekosea. Naona alisema kwamba ya Allah, siku saba zisipite, siku saba wewe nani? Laisa laka min al-amri shay'un. Mwache mwenzake atubie arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Si ndio maana yake hiyo? Lakini hilo swali hajatubia. Naona kama ametubia, ametubia yeye mwenyewe huko kitandani, na tauba ya mtu ambaye ni shekhe. Ukikosea hapa kwenye spika, ndio tubie hapa hapa kwenye spika, ili wale waliosikia wanakosea wapate kusikia pia wanafanyaje, wanatubia. Si ndio maana yake hiyo? Kwa sababu ukikaa kimya watu watadhani kwamba hayo ndiyo madhhabi yaliyokuwa sahihi. Wale washabiki wao wako wanaoita washabiki wako watadhani kwamba hilo swala ni sahihi, wakati sio nini? Wakati sio sahihi. Si ndio maana yake mashaikh? Kwa hiyo ahyana ukimkosoa anakwambiaje? Anakwambia huyu ananionia husna kwa sababu na washabiki wengi. Sisi hatuko katika masuala ya ushabiki. Tuko katika masuala ya kuwaelimisha watu na kuwafundisha watu masuala ya dini yao. Kwa hiyo swala la dai katika da'wa, asiangalie wingi wa watu. Asiangalie wingi wa watu kwamba ana majority nyingi au ana majority kubwa. Yeye aangalie kwamba hata akimpata mtu mmoja anamsomesha dini ya nani? Anamsomesha dini ya Allah, na swala linasonga mbele kama vile ilivyokuwa anbiya. Kuna manabii ambao walikuwa na kundi, na manabii wengine walikuwa na mtu mmoja, wengine watu wawili, wengine wamelingania hana hata mtu mmoja. Hana hata mtu mmoja. Kwa hiyo hatuwezi kuacha dawa kisa eti tumelingania tujapata mtu. Abada. Tutaendelea kufanya dawa mpaka roho itoke. Maadamu umesoma lazima uendelee kufanya nini? Ufanye dawa. Kama mtu asije akaghurika na wingi, akaona na wafasi wengi akaghurika. Mimi mashaallah na watu wengi, akaanza kuwatumia wenzake kama wanamhusudu.
Na kuna hata baadhi hata ya maduati ya salaf baadhi katika nchi yetu hii, mtu anaanza kuhesabu hata maeneo, kwa maeneo fulani ni watu wangu, eneo fulani wananikubali, eneo fulani wananikubali, eneo fulani nakubali, au umekosea, tubia, urudi kwa Allah. Masala si fulani ananikubali, fulani anakubali, hapana, umekosea, rudi katika sawabu, si ndio maana yake? Haya mambo ya kama si fulani ananikubali, fulani ananikubali, sio ananinia husuda, tunajua kwa watu wa bid'a na maidhi. Sasa inakuwa ni baya mtu akisema hata kama ni salafi. Naona hapo mtu ni salafi akaanza kusema kwamba akaanza kuhesabu baadhi ya maeneo kwamba labda fulani aliyemkosea, aliyemkosoa, fulani aliyemkosoa, kwamba kukosoa kwako hakuna maana yoyote, kwa sababu Dar es Salaam wananikubali, Mtwara wananikubali, Zanzibar wananikubali, Kagera wananikubali, sijui wapi Dodoma wananikubali, Tanga wananikubali. Wakukubali watakapokubali, lakini kama umekosea lazima ile ususu ufanyeje? Lazima utubie, si ndio maana yake hiyo? Lazima utubie. Kwa hiyo adamu liqtirar bil kathra, kutogudika na wingi, wa adamu zuhudi fil qilla, na kutokuwa na zuhudi na uchache, kwamba bwana uchache ndio unakuwa katika haki. Hapana, haki haipimwi kwa wingi na uchache. Falmidhanu sahihi limaarifati alhaqi, mizani iliyokuwa sahihi kwa lengo la